Salama, ni sauti ya nani?
Mimi naitwa Sangu Joseph, natokea EastAfricaRadio bwana.
Sawa, nimekupata.
Sasa leo nina jambo jipya kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea bungeni huku mtaani.
Lete.
Kama tunachanganyikiwa, tunaulizana nani mwenye mamlaka ya kumtimua mbunge na nani mwenye mamlaka ya kuzuia mbunge asitimuliwe kati ya spika au chama. Hebu tupe uzoefu wako kwenye hili.
Kwa nini mnachanganyikiwa na mambo mepesi kama hayo?
Ukweli ni upi baba?
Kati ya nini na nini?
Jana chama cha Demokrasia CHADEMA kiliamua kuwatimua wabunge wake wanne kwa kile walichokiita ni utovu wa nidhamu, lakini spika akasema hawa wabunge hawataondoka, yeye atawalinda kwa kile alichokisema. Kikao kilichofanyika cha CHADEMA kilikuwa ni cha majungu na kilikuwa hakina nia njema sana kwa wabunge wake.
Aha. Sasa unataka kujua ukweli ni upi?
Kwamba spika ana uwezo wa kuzuia chama kisimfukuze mbunge.
Basi mimi kwa uzoefu wangu kwa nilioupata katika kipindi nilichokuwa spika siku za nyuma, uzoefu wangu huo unanituma niseme kwamba wote wawili katika tatizo hili la sasa hivi, mamlaka zote mbili ziko sahihi. Mamlaka zote mbili ziko sahihi. Mamlaka mbili manake Chama cha Demokrasia na Maendeleo kiko sahihi katika kuwafukuza wabunge wake kutoka kwenye chama hicho. Wanayo mamlaka hayo kwa mujibu wa katiba yao ya chama. Ndio maana nasema mpaka hapo wako sahihi kabisa. Lakini mamlaka ya kwa upande wa spika, naye kwa mamlaka alionayo kwa mujibu wa katiba ya nchi, vile vile yuko sahihi kwa uamuzi aliotoa, yuko sahihi kwa uamuzi aliotoa. Inavyoonekana ni kwamba maamuzi hayo yanapingana, lakini kwa sababu yanafanywa na mamlaka mbalimbali, kwa kuzingatia vigezo tofauti, kila mtu na kila upande na mamlaka yake, ndio maana yanaonekana yanapingana. Lakini kupingana kwa maamuzi si jambo la ajabu, si jambo la ajabu kwa sababu hata chombo cha mahakama, hata chombo cha mahakama kimewahi, imetokea mara nyingi kwamba kimewahi kutoa maamuzi yanayopingana. Yani ngazi moja ya mamlaka, tuseme mahakama kuu, inatoa uamuzi, lakini unakuja kupinduliwa na uamuzi wa mahakama ya juu zaidi ya mahakama ya rufaa. Yani maamuzi ya mamlaka hizo mbili zinakuwa tofauti. Hilo si jambo la ajabu. Kwa hiyo na hili tusilione kwamba ni jambo la ajabu.
Sasa watu katiba inasema kwamba mtu hawezi kuwa mbunge mpaka awe mbunge, mpaka awe mwanachama wa chama fulani. Sasa chama kinapomuondoa, maana yake si sifa ya kuwa mbunge anakuwa amekosa.
Ndiyo, lakini mamlaka, lakini spika ameeleza kwa nini anaona shida kukubali uamuzi huu. Ameeleza kwamba sababu zake, kwa sababu hata ukienda mahakamani unaweza ukaenda na sababu ambayo hairidhishi mahakama kwamba umetekeleza mamlaka yako kwa mujibu wa sheria inavyotaka. Sasa kwa mfano, katika wale waliosimamishwa, mmoja amesema yeye amevunjiwa haki ya msingi ya kutokusikilizwa. Yaani hiyo ni haki ya natural justice inaitwa, ni haki ya msingi. Unaona, kwa hilo mamlaka ya pili ya spika haiwezi kuidharau hilo. Unaona, ndio maana nimesema kwamba kila mamlaka kwa upande wake iko sahihi. Ndio maana nikasema hivyo.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba
Spika ametizama sababu Spika ametizama sababu kwamba ni sababu zinazokiuka katiba. Kwa hiyo maamuzi, kwa hiyo kufukuzwa kwao sio halali, ndivyo alivyosema spika. Na mimi nafikiri ningesema hivyo hivyo kama ningekuwa spika.
Sasa Na wewe ungesema hivi, ungefanya maamuzi hayo kama ungekuwa spika sasa
Katika mazingira hayo, yaani maamuzi yanategemea mazingira yaliyopo. Na mimi niliwahi kukubaliana na maamuzi yaliyo nilipokuwa spika. Niliwahi kukubaliana na maamuzi yaliyofanywa na vyama vya siasa vya kufukuza wabunge wao wanachama kwa kutumia katiba ya nchi kwamba kama mbunge anaacha kuwa anaondoka kwenye chama kilichomleta bungeni, basi anakoma kuwa mbunge.
Mm. Mm.
Iko wazi kabisa katika katiba. Lakini spika wa sasa ametumia hoja nyingine ya kuangalia sababu zake, na hata mahakama huwa inaangalia sababu, kama sababu za kitendo, kama kimekiuka sheria yoyote ile, basi kinakuwa sio halali.
Mm. Mm.
Umenipata?
Sasa hapo naomba unipe elimu kidogo. Spika anapokea taarifa ya kwamba huyu si mbunge wetu, ama spika kisha alitoa taarifa anaanza kuijaji ile taarifa kama ina sababu za msingi ama haina sababu za msingi?
Sasa wewe unapiga nadharia, wewe zungumzia kilichotokea. Spika alipopokea barua ya katibu wa chama hiki cha CHADEMA,
Mm.
alieleza kwa nini amekataa, kwamba hakuna viambatanisho, hakuna nini. Kwa nini unazungumzia nadharia ya kwamba ezifu ni jambo la unalijumlisha jambo ambalo ni specific?
Mm.
Hii ni jambo limetokea na spika ameeleza sababu zake. Kwa nini uangalii hizo? Wewe unatafuta nadharia kwamba ni sahihi, ni kitu gani kimetokea. Ameeleza vizuri spika.
Sawa, na mbunge akishatangaza mwenyewe kwamba mimi si mbunge wa chama fulani tena, yaani najiondoa kwenye chama fulani na najiuzuru nafasi zote ikiwemo ubunge, kama hajapeleka barua anaruhusiwa kurejeshwa bungeni?
Kwa hiyo unarudi kwenye nadharia. Wewe angalia kilichotokea, kinachokutatiza ni nini hapo?
Sasa hivi mbunge Cecil Mwambe. Sasa hivi mbunge Cecil Mwambe.
Spika ameeleza sababu zake. Sasa kinachokutatiza, kwa nini unazungumzia nadharia? Angalia uhalisia wa aliyotokea. Mimi nakurudisha kwenye uhalisia wa jambo.
Mm.
Angalia uhalisia wa jambo lililotokea. Spika ameeleza sababu zake. Sasa kama una huridhiki na sababu hizo, huwezi kukata rufaa kuja kwangu. Mimi kuja kwangu ni hiyo ni kama unakata rufaa. Mimi sina mamlaka ya kutoa rufaa kwa maamuzi ya spika.
Sawa, chama kinapaswa kufanya nini kama ikitokea spika amekataa maamuzi hayo?
Sawa, sijui bwana, mimi hiyo unarudi kwenye nadharia. Chama kinapaswa, mimi kwani ndio mamlaka ya chama kinapaswa kufanya nini?
Mm.
Nasema usinipeleke kwenye nadharia. Chama kinapaswa kufanya nini kitajua chenyewe. Ni chama.
Basi sawa, washauri chochote CHADEMA, maana huu wakati.
Sina ushauri. CHADEMA sio chama changu, siwezi kuwashauri chochote mimi. Kwa heri bwana, usinipotezee muda.
Sawa, shukrani baba. Sawa, shukrani.